Naam, ndugu mtazamaji wa Mantapala TV, niite jina langu Hamisi Magodoro, mtoto wa Mama Shura. Hapa tupo uwanjani tukiangalia ndio mchezo sasa umeanza hivi, lakini kwa lengo letu bwana, nikwambie soka tutakupelekea soka yote mzima, lakini tunakupa kidogo ya maneno kwenye uwanja. Lakini ukiangalia watu wako uwanjani, wako wengi sana, lakini tukiangalia na mchezo ndio unaendelea kule. Hapa unaweza kujiuliza mambo itakuwa nini? Ni kati ya Mazembe na Urafiki. Vijana wa kule Kivu kule ndio wanajiita Urafiki, lakini ni mchanganyiko wa makabila mengi, na hivyo kwa Mazembe kuna mchanganyiko wa makabila mengi, Watabo akina nani, lakini ngoja tuone mchezo utaendeleaje nyuma na hapo, kwa sababu ndugu mtazamaji, nikikuonesha kwenye mbele ya kamera wala nyuma ya kamera, basi aliyokuwa nyuma yangu ya kamera umwambie anaitwa Mironjo, mchekeshaji mkubwa sana. Mimi nikwambie bye, twende kwa undani zaidi. Upande wa vijana ambao wamejipatia zile goli zao tatu ambazo zimeingia tu kiurahisi tu. Wapinzani wawili kwenye kambi kati ya Urafiki na Mazembe leo kwenye michano niko na vijana wawili, au sio? Kaka vipi?
Ah, poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Vincent.
Vincent. Kaka upande wangu wa pili huku.
Naitwa Sam.
Sam. Leo mchezo huu kwa sababu gani? Mchezo huu ulitaka kuwashinda sana kwenye mara kwanza hivi ulitaka kuwashinda, mlikuja kubadilisha mchezo baada ya mkaenda kwenye mapumziko mkarudi tena.
Mwanzo mchezo ulikuwa nguvu kidogo.
Ndio.
Kwa sababu mchezo ulikuwa haraka haraka sana.
Ndio.
Tulipoenda kupumzika kidogo na tukajipanga na ndipo tulipokuja kufunga sasa goli.
Ndio. Na unadhani ya kwamba hivi hizi ligi zimeanza tutakuja kuchukua tena na mwaka huu tena kombe ingine ya mwaka?
Hakuna kitu. Tutachukua paka.
Lakini wamesema kwamba bado tumeshia hapa kwa sababu mmeenda chukua mchezaji wao mmoja kwenye Urafiki kule, mmeenda chukua mchezaji wao mmoja na ndio maana wamesema kwamba mmewaweza.
Hapana, sio kwa ubaya. Kuchukua jueri kwenye klabu nyingine ni kawaida.
Na kwa nini mmechukua ule jueri ambao mtacheza naye kwenye ile nani moja?
Hapo aliamua, alipenda mwenyewe.
Wala alikuwa ashaona mtazamo.
Aliona. Aliona tayari.
Basi kwa wale ambao wanakataa kusema kuingia kwenye Mazembe hakuna mchezo mzuri nini, unaweza kawaambia nini?
Wale watu ni chuki tu.
Ni chuki.
Mazembe ana mchezo mzuri, yani tunafunga kila wakati na kila saa.
Na hivi mwaka huu mtategemea tena mtachukua?
Tutachukua, hakuna shida yoyote.
Lakini wengine wanasema ni mnafanya uganga, mnafanya mauchawi mtu wangu.
Hamna uganga.
Lakini watu wameshuhudia pale uchawi ulikuwa hadharani.
Hapana, ni uongo. Ni mchezo tu.
Ni mchezo eh? Mchezo wa leo mbona umebadilika sana na tofauti vile ambavyo tunavyozoea?
Ni kawaida tu, tambua ni mpira. Mpira ni kiviringo, kwa inaweza ikawezekana tu.
Wale zile ahadi ambazo mliahidia kama tutapiga goli tatu mbili ziko wapi bro?
Mimi niseme labda mpira ni hivyo, ni hivyo. Asiyekubali kushinda sio mshindaji.
Lakini wazee wa kiasili wamesema kwamba mmeanza kataa dawa kwa sababu mliambiwa mkae kwa pamoja tufunge kifungo cha Mungu cha uzizi kwa sababu tufanye mambo, lakini mlisema mtakuja kucheza mpira kwa Yesu Kristo.
Ya, mimi niseme tuache ushamba bwana, tuache ushamba. So mpira wa siku hizi sio dawa.
Ndiyo.
Kwa dawa zinasaidiaga, lakini tutegemee Mwenyezi Mungu tu.
Lakini sasa wewe unadhani wapi ambako kulikuwa kumecheza sana mpaka ufike kwenye magoli matatu leo wamekupiga magoli matatu?
Mimi niseme tulijitahidi sana, sema nini ni hivyo, ni mpira tuelewe, ila tulitumika sana. Siwezi nikasema kuna namba ambayo ilicheza vibaya, hapana. Kila mtu alijitahidi, lakini matokeo ni kama hivyo tu.
Lakini kwa kabila letu Kibembe utawapa moyo gani na utawaambia nini?
Sio kabila la Kibembe, Kila mtu hata ambaye anatoka Kivu.
Ndiyo. Ndiyo.
Tujiunge tu kwa pamoja. Hii kombe ni yetu. Bado ni mechi ya kwanza.
Lakini kuna mchezaji ambaye amecheza kwenye Mazembe, watu wameanza kashifu kusema kwamba alicheza kwenye Urafiki na kwa sasa hivi ametoka amecheza upande wa Mazembe. Watu wameanza kusema kwamba mtamtoa bro. Imekuwaje ameanza kuichezea tena Mazembe?
Amna, mchezaji alikuja akafika kwa viongozi akaomba ruksa.
Ndiyo.
Tukasaini tukakubali, akaenda bila tatizo yoyote.
Lakini vijana wameanza sema watamtoa kwenye nyumba yao na kumpiga mawe.
Au ni mashabiki tu, si unajua kushabikia mpira kisina kuaga.
Kwenye kipe ambao mlikuwa nachezea na mlifanya vizuri sana, ni kitu gani wala vile zile kero zikingali moyoni mwenu?
Kuhusiana na kero, sidhani kama kero ziko ndani mwetu, hapana. Ila kwa ile club ambayo tulikuwa tunachezea, so pale tulikuwa na médiane mzuri. Ila humu Mkivu médiane ikingaliki no haiko sawa.
Lakini unaweza kumwambia kocha nini kwa sababu yeye ndo anapanga hiyo timu yote?
So kufuatana kosa sio ya kocha, hapana. Ila kosa ni ukosefu wa joueur kwa sababu hatuna médiane mzuri. Médiane ni ya mtu huyu umoja, na ndio maana ulikuwa unaona pale peni nilikuwa natoka pale nacheza katikati juu kumsaidia ule jamaa.
Aha. Basi tunashukuru mwanangu.
Okay.
Kuchukuliwa na nyinyi mlitegemewa sana, baadhi ya kwenda kucheza kwenye timu zingine, makabila ya Wakivu sie walilia sana mrudi kwenye Kivu, na mliporudi, lakini tumeanza pigwa na kichapo vitatu mwanangu.
Hayo ni matokeo kabisa mwanangu. So watu wa Kivu kweli walitulilia na tuliamua kuja kutetea timu, lakini yani matokeo kama ukijua hii ni La Liga, so haijaishia hapa.
Haijaishia hapa.
Nafikiria hii ni mechi ya kwanza, lakini nafikiria mechi ya pili tatumika vikali kabisa mpaka mashabiki ambao walikuwa na hofu kwa hii mechi tutawakazia hiyo mechi ambayo itakuja, watafurahi kabisa.
Lakini kwa wale ambao walisema kwamba waliwakashifu maneno machafu, msikuje nini, nyinyi watoto mnaanza beba siri. Uzani kama zile siri ambazo zilitegemewa za Kivu mshazipeleka kwa wengine na washaanza kuzijua?
Da, mimi nafikiria kusema kwao hivyo. So sijui kama wamesema hivyo, nafikiria hizo ni tetesi tu.
Ndiyo.
Ya, ni watu ndio wanaongea ongea hivyo, lakini hakuna siri yote ambayo imetoka. Hiyo haipo kabisa.
Kwa wale wazee ambao wanakutizama na wanasema vijana walikuwa walilia, kwa sasa hivi mmekuja kuharibisha mchezo kidogo, utawaambia nini kwa neno yako?
Oh, kitu cha kwanza naweza nikaomba kwanza wazee wote na mashabiki zangu samahani kwa kuwafezesha kwa hii mechi, lakini nafikiria mechi ifuatayo nitawatumikia vitu vikubwa kabisa mpaka watu watafurahi.
Asante. Tunakaribisha wewe mtazamaji wetu wa kila siku, usikose kutembelea ukurasa wetu wa Facebook na YouTube na usikose kucomment pale. Basi tunasubiri comment yako pale, itakuwa imependeza sana. Jiunge na sisi kila siku ukuwa unajipatia habari zako kwenye YouTube yetu hapa kutoka kwenye mji wa Zambia. Basi mtangazaji wako Abisi Magodoro, mtoto wa Baba Shura. Lakini usikose kutembelea kwenye channel ya music kule African Label, nao wanakukaribisha kwenye channel yao, wanakuambia bwana, mambo yamenoga sasa kule. Eh bwana, bamba ni kubamba, niachie tu ngoma yangu hii inaenda salale.